Wazidi wapi? Kwa sababu katika safu ya kiungo mlikuwa very compact, Mtasingwa, wewe, Akaminko mpaka katika safu ya washambuliaji.
Sisi tumefuata maelekezo ya mwalimu. Tumeangalia weakness zao zipo wapi Yanga, tukazifanyia mazoezi. Ndio maana tukapata ushindi katika mchezo wa leo. Hakuna kitu kingine chochote kile.
Weakness yao umeigundua ipi katika mchezo huu ambao umeshaisha tayari?
Sisi tumefuata maelekezo tu mwalimu ambaye alituambia tufanye hichi, kwa hiyo tumefanya, ndio maana tukapata matokeo.
Hii mechi ulikuwa unaitaka sana, hata baada ya mchezo kuisha ulikuwa ukishangilia. Watu walikuwa wanalimisi lile zagala, hatukuliona leo. Au mpaka tushinde.
Mechi sio kama nilikuwa naitaka. Mimi mechi zote nacheza nazitaka, sio hii tu. Mechi zote kama unanifuatilia mimi nacheza kwa kujitoa ili kuipambania timu yangu. Sio kitu kingine chochote.
Kuna kitu cha ziada ambacho mlizungumza na benchi la ufundi kuelekea mechi hii Dar Derby?
Hapana. Sisi kama wachezaji tunajua zinapokutana timu kubwa kwa timu kubwa inakuwa mechi ngumu sana. Kwa hiyo kama wachezaji tumekaa, tumesema leo tupambane ili kupata matokeo katika mchezo wa leo.
Mnarudi vyumbani, mwalimu aliwaambia nini katika kumaliza hafu ya pili sasa?
Mwalimu anatuambia tutulize akili, tutulize akili. Tukiendelea kutumia makosa ambayo wanafanya tuweze kupata goli la pili. Lakini Mwenyezi Mungu atujalia goli moja, alhamdulillah, tunamshukuru Mungu.
Kabla ya mchezo pressure ilikuwaje? Baada ya kumalizika?
Mchezo ulikuwa pressure ilikuwa kubwa. Pressure ilikuwa kubwa.
Kwa nini?
Kwa sababu Yanga amekuja kutaka matokeo na sisi tumekuja kutaka matokeo. Kwa hiyo tulikuwa tunawaheshimu kama Yanga, wana wachezaji wazuri. Na sisi tumefuata maelekezo ya walimu tukapata matokeo.
Kuelekea katika sasa mbio zenu za kuwania taji la ligi kuu soka Tanzania bara, kuna kitu kimeongezeka kwa namna moja ama nyingine baada ya ushindi huu, lakini pia ari ya wachezaji?
Mechi zote sisi tunajitoa kama wachezaji. Mechi zote tunajitoa kama wachezaji, sio mechi hii tu ya Yanga. Mechi yoyote ambayo ilikuwa mbele yetu sisi tunajitoa ili
Lakini hii imeteka hisia za watu wengi.
hata kama, lakini sasa sisi mechi zote sisi kama kawaida yetu kama wachezaji tunajitoa ili kuipambania Azam FC kupata matokeo.
Posho tutagawana leo.
Tutagawana tu, hamna shida.
Jibril, congratulations for the performance. Tell us, how was it
Yeah, first of all, thank you, thanks our fans, it was very, very, very difficult. We win the game, but the game was very difficult, at least. But the most important thing today is to get 3 points.
in terms of what?
Because Yanga, when we score, they play, they show maturity and play good. So they are a big team, they show the quality, and then we also we show we can defend our goal. So the most,
This is not your first time to score against Yanga. And tell us what the secret behind.
no, there's no secret because they are a big team. And when I'm ready when I play, because I know when you play good with Yanga, you can play any team in Africa because they are now one of the best team in Africa. So I have to test my level too when I play them, because I say they are the best. I have to show my level to people to know I'm good player. That's why every time I try to do something with them, because always I take them like one of the best in Africa because they show quality. You see today, they play good. So
Your attacker and you saw them on the pitch. Tell us the weakness from the back line of Yanga Sports Club.
yeah, because today they are good because it's our day we win, because they play 8 games without conceding. That means how strong they are. So it's not easy to score against them.
Before the game, what was the base of your team talk from your head coach?
Just to win the game.
Only 3.
Only 3 points to close the gap. If not, if Yanga win today, 8 points is finished for us. And now we go game by game. 3 points is the most important thing.
Lastly, we saw some conversation between you and Musa Ndao from Yanga Sports Club. What do you talk?
Yeah, Musa Ndao is my friend. We the same country. He's a Senegalese. I'm a Gambian Senegalese too. We know each other. He's a good guy to me. We talk always.
People, they want to see you there because your countryman is out there.
Where?
On your opening side, ne?
No, for now, me, now I concentrate in my team for now, yeah.